Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Dollars TV pamoja na Sanga TV, tukiwa tumefika maeneo ya Tabata hapa, tumekutana na mchambuzi wa masuala ya soka Bwana Nicholas. Anataka kutupitisha kidogo, atuoneshe kwamba ni gemu hizi mbili imeonekana kuna ugumu na kuna mambo ambayo yametokea ndani ya dakika 90. Bwana, gemu kwa upande wako umeionaje?
Okay, kiujumla ilikuwa ni mechi nzuri, mechi ya dakika 90 za wanaume, mechi ya kufa kwa jasho. Ukiangalia ukubwa wa mechi hii ulitokana na matokeo ya nyuma kati ya Azam na Yanga. Katika mechi sita ambazo wamekutana Azam na Yanga, ni mechi moja tu ambayo Azam walipata ushindi msimu wa 2020-21, lakini katika mechi zote zilizobaki Yanga amekuwa akipata ushindi na kupata sare. Kwa hiyo mechi hii ilikuwa ina ugumu sana, ilikuwa ina bato la kiume ndani ya uwanja. Walimu wote waliingia na mifumo yao mbalimbali. Mwalimu Yusufu Dabo aliingia na mfumo wa back 3, ina maana 3-5-2. Mwalimu wa Yanga Gamondi aliingia na mfumo wa 4-3-3. Ina maana kiujumla walimu wote walikuwa na mbinu mbalimbali. Lakini kosa kubwa sana ambao walifanya Azamu hawakuwa na muunganiko mkubwa kutoka katika safu ya kiungo ushambuliaji na safu ya ushambuliaji. Kulikuwa kuna distance kubwa sana. Tunatazama jinsi gani ambavyo Sospeter Banyana, Akamiko na Faisal Salum Toto walikuwa wakishika mpira, ni ngumu sana kuwalisha washambuliaji wake wawili wa mbele ambako walikaa Prince Dube pamoja na Abdul Suleiman Sopu. Hiyo ikachangia kwa wao kushindwa kutengeneza nafasi za wazi za kwenda kuwashambulia Yanga, kiasi kwamba Yanga back four yake ikawa ipo comfortable kwenye kuanzisha mashambulizi. Changamoto nyingine ambayo tumeona kwa Azam ni golikipa wao namba 3. Yule bwana mdogo ameonyesha errors nyingi sana katika mechi hii. Tazama errors zaidi ya tatu, mipira ya kufuata anakuwa anaiotea anaikosa. Tazama errors nyingine alifanya kwa Max Nzengeli, ilibidi ile goli la kwanza katika kipindi cha kwanza ametoa pasi Max Nzengeli akaikamata akampa Msonda, bahati mbaya ikatoka. Changamoto nyingine ambayo nimeiona kwa Azam, uelewano wa wachezaji wapya na wachezaji wa zamani. Tumeona kuna tofauti kubwa sana ya gap kutoka kwa kiungo mshambuliaji pamoja na kiungo wa kabaji. Kwa kunashindwa kuelewana. Kuna muda James Akamiko pamoja na Faisal Salum Toto walikuwa wanashindwa kuelewana, lakini kikubwa ni mpongeze Mwalimu Gamondi, kuna kitu ambacho amekifanya. Tazama sabu ambayo sio ya kifundi, dakika kipindi cha kwanza kwenye dakika ya 10 hadi 13 anaumia Skudu Makulubela, anaingia Christian Ngushi. Christian Ngushi anaingia anacheza winga ya kulia, lakini akumpa mwalimu kile kitu anachokihitaji. Kipindi cha pili kinaingia, mwalimu akamtoa yule yule Steven Ngushi akamwingiza mfungaji wa goli la pili bwana mdogo Clement Mzize. Tazama Yanga ilivyokuja kubadilika, safu ya mashambulizi ikaongezeka, wakajitahidi kupambana. Inapatikana goli la kwanza dakika 86, anafunga Stefano K Azizi, goli moja zuri sana, goli moja la kimataifa. Anapata mpira katika utulivu, anamfinya beki wa kwanza, anamfinya Kamiko, anafunga goli. Yanga anarudi mchezoni dakika 89, wanatengeneza tena nafasi, Clement Mzize katika ubora wake anafunga goli la hali ya juu, goli la kimataifa. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi moja nzuri sana, lakini nje ya matokeo hayo tumeona bato ambayo ilikuwa inaendelea uwanjani kati ya Faisal Salum Toto na Mpemba mwenzake. Mechi ilikopo kubwa, dabi yao ilikopo kubwa, ikafikia hatua kila mtu akapata kadi nyekundu. Mdafili yeye akapata kadi ya njano, Faisal Salum Toto akapata kadi ya njano. Kwa hiyo kwa matokeo haya naona kabisa mshindi wa kesho kati ya Simba na Singida ataenda kukutana na kikwazo kikubwa sana kutoka kwa Yanga. Nimeona Yanga mfumo wa 4-3-3 jinsi unavyokubali. Kwa hiyo tuangalie mechi ya kesho, tutajua fainali atashinda nani kati ya Yanga na mpinzani ambaye atashinda katika mechi ya kesho.
Kwa hali ulivyoiona ya dakika 90 imeonekana kama Azamu haijawasaidia kwenda pre-season.
Of course simlaumu sana Azamu, ningependa ni upongeze ubora ambao amekuwa nao Yanga. Yanga katika dakika zote 90 amekuwa akifanya kila kitu kwa move sahihi. Kila dakika moja ndani ya uwanja Yanga alikuwa anaitumia kwa usahihi. Kwenye kushambulia alikuwa anashambulia kwa usahihi, kwenye kuzuia anazuia kwa usahihi, kwenye kuanzisha mashambulizi yake alikuwa anaanzisha mashambulizi yake kwa usahihi. Naamini kabisa kama safu ya ushambuliaji wa Yanga ingekuwa makini kutokana na makosa alikuwa anafanya golikipa wa Azam, basi mechi hii ingeisha kuanzia na goli 4 hadi 5.
Mapungufu ya au udhaifu ule wa tunasema kumkosa Mayele Yanga kumewasili leo katika mchezo ambao umefanyika dhidi ya Azam.
Of course kwa namna moja ama nyingine kumewasili kutokana na nafasi ambazo masteka wa Yanga leo wamezikosa. Tunatazama Christian Ngushi amekosa nafasi mbili za wazi. Tunatazama Kennedy Msonda amekosa nafasi ya wazi.
Kwa hiyo hizo nafasi ambazo amezikosa za wazi, angekopo Mayele kwa ubora ambao alikopo nao zote anafunga. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, safu ushambuliaji ya Yanga inabidi iwe makini sana, kwa sababu ukiangalia magoli yote ambayo wamefunga leo, wamefunga magoli ya nje 18. Kwa hiyo wanahitaji mtu sahihi wa kutulia kwenye boksi na kutumia nafasi ambazo zinatengenezwa na viungo wao.
Ndani ya dakika 7 Skudu Makudubela amepata injury na kwenda nje. Kama mchambuzi unalizungumzia vipi hilo?
Anachokihitaji. Kipindi cha pili kinaingia, mwalimu akamtoa yule yule Steven Ngushi, akamuingiza mfungaji wa goli la pili bwana mdogo Clement Mzize. Tazama Yanga ilivyokuja kubadilika, safu ya mashambulizi ikaongezeka, wakajitahidi kupambana. Inapatikana goli la kwanza dakika 86, anafunga Stefano K Azizi, goli moja zuri sana, goli moja la kimataifa. Anapata mpira katika utulivu, anamfinya beki wa kwanza, anamfinya Kamiko, anafunga goli. Yanga anarudi mchezoni dakika 89, wanatengeneza tena nafasi. Clement Mzize katika ubora wake anafunga goli la hali ya juu, goli la kimataifa. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi moja nzuri sana, lakini nje ya matokeo hayo tumeona bato ambayo ilikuwa inaendelea uwanjani kati ya Faisal Salum Toto na Mpemba mwenzake. Mechi ilikopo kubwa, dabi yao ilikopo kubwa, ikafikia hatua kila mtu akapata kadi nyekundu. Mudathir Yahya akapata kadi ya njano, Faisal Salum Toto akapata kadi ya njano. Kwa hiyo kwa matokeo haya naona kabisa mshindi wa kesho kati ya Simba na Singida ataenda kukutana na kikwazo kikubwa sana kutoka kwa Yanga. Nimeona Yanga mfumo wa 4-3-3 jinsi unavyokubali. Kwa hiyo tuangalie mechi ya kesho, tutajua fainali atashinda nani kati ya Yanga na mpinzani ambaye atashinda katika mechi ya kesho.
Kwa hali ulivyoiona ya dakika 90 imeonekana kama Azamu haijawasaidia kwenda pre-season.
Of course simlaumu sana Azamu, ningependa ni upongeze ubora ambao amekuwa nao Yanga. Yanga katika dakika zote 90 amekuwa akifanya kila kitu kwa move sahihi. Kila dakika moja ndani ya uwanja Yanga alikuwa anaitumia kwa usahihi. Kwenye kushambulia alikuwa anashambulia kwa usahihi, kwenye kuzuia anazuia kwa usahihi, kwenye kuanzisha mashambulizi yake alikuwa anaanzisha mashambulizi yake kwa usahihi. Naamini kabisa kama safu ya ushambuliaji wa Yanga ingekuwa makini kutokana na makosa alikuwa anafanya golikipa wa Azam, basi mechi hii ingeisha kuanzia na goli 4 hadi 5.
Mapungufu ya au udhaifu ule wa tunasema kumkosa Mayele Yanga kumewasili leo katika mchezo ambao umefanyika dhidi ya Azam.
Of course kwa namna moja ama nyingine kumewasili kutokana na nafasi ambazo masteka wa Yanga leo wamezikosa. Tunatazama Christian Ngushi amekosa nafasi mbili za wazi. Tunatazama Kennedy Msonda amekosa nafasi ya wazi. Kwa hiyo hizo nafasi ambazo amezikosa za wazi, angekopo Mayele kwa ubora ambao alikopo nao zote anafunga. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine safu ushambuliaji ya Yanga inabidi iwe makini sana, kwa sababu ukiangalia magoli yote ambayo wamefunga leo wamefunga magoli ya nje 18. Kwa hiyo wanahitaji mtu sahihi wa kutulia kwenye boksi na kutumia nafasi ambazo zinatengenezwa na viungo wao.
Ndani ya dakika 7 Skudu Makudubela amepata injury na kwenda nje. Kama mchambuzi unalizungumzia vipi hilo?
Of course Skudu Makudubela bado hana mechi fitness. Ukiangalia ndio ametoka katika pre-season. Ukiangalia kwa hina ya rafu ambayo amechezewa haikuwa rafu mbaya, lakini uangukaji wake ndio ulikuwa mbaya. Uangukaji wake ni uangukaji wa kuumia katika miguu. Kwa hiyo sikutarajia sana kama Skudu anaweza karejea, na ukiangalia ndio mwanzo msimu, bado hajachanganya, bado ule utimamu wa mwili haujakaa sawa. Kwa hiyo tumpe muda, naamini kabisa, lakini rafu yenyewe sio kama rafu ambayo inaweza kaja kumweka muda mrefu nje. Ni rafu ya kawaida ambako tumeona dakika 90 zinaisha, Skudu alitembea na akifly na wenzake. Kwa hiyo naamini kabisa ni mwanzo wa msimu, ila atapokuja kuchanganya viungo vitakaa sawa, mwili ukiwa timamu, hakuna kitu cha haribika kwake.
Msonda ameonekana kukosa magoli mengi ya wazi. Nini tatizo?
Of course ni bado pressure ambayo nayo Msonda ukiangalia kwa sasa hivi, hiyo ndio tegemezi ndani ya Yanga. Ukiondoa Mayele, mtu ambaye unamtegemea wana Yanga ni Musonda, lakini bado ana confidence kwa sababu mechi ya Yanga Day dhidi ya Kaizer Chiefs tumeona amefunga goli zuri sana. Kwa hiyo naamini akiweka utulivu, akipunguza pressure ambayo anayo, akiamini yeye ni mchezaji na nafasi na anahitajika kufunga katika nafasi ambazo anazipata, basi naamini anaweza kufanya kitu.
Asante sana bwana, hayo yalikuwa ni mawili matatu ambayo tumepiga stori na mchambuzi wa masuala ya soka bwana Nicholas. Bwana, usiache kusubscribe Dollars TV pamoja na Sanga TV. Asante sana mpaka wakati mwingine.